Assalamu alaikum na habari za wakati huu mwanamichezo popote pale ulipo, bila shaka hujambo na karibu katika kipyenga cha mwisho wa saa mwafaka kabisa. Tuelekee viwanjani kwenda kuangazia taarifa zote za kimichezo ambazo zimejiri na kuchukua nafasi, lakini kubwa ndani ya kipyenga cha mwisho tunakupitisha kwenye matukio kede kede ambayo yalikuwa na ukakasi na hali ya tashwishi kidogo. Hapa tunakuweka sawa, nikiwa na Pilato Osman Kazi ndo atakuwa na kazi ya kutupitisha kwenye matukio yote ambayo yalikuwa na ukakasi kwenye raundi ya 4 ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Mzee wangu, habari za wakati huu?
Alhamdulillah, vipi Hassan, mzima?
Salama, uko sawa sawa?
Uko salama? Bwana, hiyo filimbi ni sijui nikuachie au sivyo?
Niachie tu. Nitaendelea kutoa hukumu kwa kadri ambavyo wewe unanipa somo hapa, na mimi nikifika huko nitakuwa natoa hukumu kama ilivyokuwa ada.
Sema leo nikwambie kitu moja. Watu bwana kule nje wanasema unaniachia sana uwanja.
Na kuachia sana uwanja eh?
Yaani hata kunibishia wakati mwingine unibishia. Yaani umekuwa mwanafunzi mtiifu sana.
Unanitoa sana, unanitoa ukakasi vizuri, unanipitisha vizuri, lakini kwa sababu wao wamekwambia hivyo, nitalifanyia kazi na nitaonyesha kuanzia leo. Nitakukamata vizuri kweli kweli.
Sasa usije ukawa kama Ahmed Ali tu. Leta habari Sheikh, nikuletee kidogo.
Kuna mengi ambayo yamejitokeza kwenye raundi ya 4.
Matukio 14 bila shaka leo.
Ya, naona hapa kuna matukio 14 ambayo yalikuwa na ukakasi mkubwa sana. Na leo tuanzie kwenye tukio la Coastal Union ya Tanga ambapo walikuwa wanawaalika JKT Tanzania. Mchezo huu ulipigwa katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Huu unawezekana ukawa ndio ushindi wa kwanza kabisa kwa Coastal Union ya Tanga tangu kuanza kwa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara 2020/21. Wamewafunga JKT Tanzania, lakini mchezo huu pia ulikuwa na matukio mengi sana yaliyokuwa na ukakasi na hali ya tashwishi, ama unaweza ukasema wasiwasi wasiwasi hivi.
Nilitizama sura ya Juma Mgunda baada ya hii goli kukataliwa
Coach mkuu Juma Mgunda,
wa Coastal Union na kocha msaidizi wa timu ya bana
Coastal Union ya Tanga. Naam. Joseph Lazaro, kocha msaidizi wa timu
kocha msaidizi wa timu ya taifa, au sio?
ya taifa. Sawa.
Tunapambana dhidi ya jirani zetu Burundi, na nimejaribu kuangalia ile lineup yao, kuna wachezaji takriban 4 wametoka kwenye ligi kuu ya Vodacom.
Burundi, Tanzania, Tanzania Bara.
It means ligi kuu ya Vodacom si mchezo Sheikh.
Naam, si mchezo. Wewe unasemea tu hapo majirani zetu, wakati hata Yakub Muhammad kutoka Ghana amechukuliwa kutokea Azam.
Ameitwa bana, lakini kweli sasa hivi unajua kadri wachezaji kutoka ligi yetu wakiwa wanachukuliwa na nani na timu zao za taifa, inaonyesha umakini, ugumu wa ligi tuliyokuwa nayo.
Na ubora wa ligi ambao tuko nayo.
Exactly. Sasa mchezaji anahukumiwa offside wakati gani?
Akiwa karibu kabisa na eneo la goli la mpinzani.
Karibu zaidi,
Yes. Yani akiwa
au sio? Karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani, na
wa goli la wapinzani. Hakuwa na mtu. Yani
hana wapinzani wawili, aidha sambamba na yeye au nyuma yake, au sio?
Sawa sawa. Ndio.
Ndipo anapohukumiwa.
Kuwa ni offside.
Sasa kuwepo tu kwenye nafasi ya kuotea sio kosa, right?
Sawa.
Mtu yuko kwenye nafasi ya kuotea lakini haingilii mchezo, unaachia mchezo uendelee.
Uendelee.
Lakini hebu tizama hapa kilichotokea. Mpigaji, aish, sorry, ngoja nimrudishe nyuma. Okay. Mpigaji wa mpira huyo hapa, sawa.
Sawa.
Na kuna mchezaji yupo,
Karibu zaidi na mstari wa kuotea.
sawa.
Sawa.
Ngoja nifanye hivi, nimwekee kwanza huyu mpigaji huyu hapa namba 1, sawa.
Sawa.
Huyu yuko kwenye nafasi ya kuotea kwa sababu hana zaidi ya wapinzani wawili nyuma yake.
Kabisa kabisa.
Na mtizame goalkeeper jinsi anavyoutizama huo mpira. Ukiona, yani unaona kabisa kwamba wakati mpira unapigwa kuelekea kwa goalkeeper, au sio?
Goalkeeper.
Kuna mtu yupo Katikati hapa.
Ambaye ni mlinzi.
Leo hapa naona hii kitu inataka kunifundisha.
Haikutaki.
Inataka kunifundisha. Kwa nini haitoki nje ya 18? Anyway, nilichotaka kuonyesha ni sema alipo goalkeeper na forward yupo katika engo ambayo mpira unapigwa.
Sawa.
Sasa angalia nini kitakachotokea hapa. Baada ya mpira kupigwa, unamwona alivyoruka. Kile kitendo cha kuruka ule mpira. Kile kitendo cha kuruka mpira ina maana amemdistract goalkeeper, amedistract eye vision ya
Cha kuruka ule mpira. Nilikuwa naangalia hapo pia mwamuzi wakati.
Ngoja ngoja kwanza tumalize hii alafu tunakuja kwa Salim Mpanga na mwamuzi wake.
Sawa.
Sawa. Unaona hiyo? Sasa tuangalie upya sasa.
Sawa, sawa.
Ilikuwaje? Kwanza referee anaamuru goli.
Na
Sawa. Unaona anachokifanya hapa?
Anaamuru goli kwa maana ya kuita kati watu wakaanze mpira.
Sawa.
Kwa ishara ya mkono wake huku anamtazama msaidizi wake.
Ameonyesha, lakini at the same time
Kibendera kimetikiswa kile.
assistant referee bendera ilikuwa juu. Niliitwa siku ile ya wakati wa baada ya mechi hapa. Niliitwa hapa na kina Ahmed Ali na tukaizungumzia, nikamwambia kuna jambo mimi nitakuja nalo kwenye kipenga.
Kipyenga cha mwisho.
Sawa, siwezi kuwapa.
Na hapa ndo mahali sahihi ambapo huwa tunatoa ukakasi.
Hapa ndo kwenye darasa rasmi. Hii ndo darasa rasmi.
Tena darasa huru kabisa.
Sasa kilichotokea, mwangalie sasa hapa mwamuzi ishara anayofanya.
Na kwa msaada wa kuambiwa na Mwinyi Kazimoto pia imeonekana.
Amefanya ishara gani hapa? Anamuuliza assistant referee, vipi, mbona bendera yako ipo juu?
Vipi?
Tena tunaweza tukapata engo moja, wote wawili wakaingia kwenye hiyo engo. Ah, no, hawaingii. Sawa. Vipi? Alichotakiwa kufanya Kassim Mpanga ni kunyosha ndani ya uwanja, lakini sijui kwa sababu gani kwa sababu either kama ule mpira ulivyopigwa ukagonga post ukadunda chini halafu ukarudi uwanjani, ndio no referee, assistant referee atanyanyua kibendera kuashiria kwamba bana, huo mpira mzima umevuka mstari wa goli, ndio ananyanyua.
Offside. Wa goli. Okay. Kibendera juu.
Lakini mpira huu dhahiri ulishaingia ndani, kwa hiyo hapakuwepo na swala la kusema kwamba alinyanyua labda kwa ajili ya, na hata maamuzi aliyotoa baada ya kufuatwa na mwamuzi Ali Ishaka Mwalile alimwambia tu mara moja offside, alafu unamwona mwamuzi anageuka anasema weka offside kule.
Akaenda kati. Offside.
Kwa hiyo kilichohukumiwa hapa ni forward aliyekuwa kwenye nafasi ya kuotea kuruka. Sasa kuruka akavuta, inavuta attention ya mpinzani ambaye ni goalkeeper, inamsababisha goalkeeper hata kama asingeweza kufika kama yule forward asingekuwa pale, lakini inachukuliwa benefit of doubt kwamba labda angeweza.
Okay. Kwa hiyo wakati unapigwa huu mpira hapa, huyu striker ambaye alikuwa hapa aliuruka mpira, si ndio?
Angalia, tuonyeshe kwa nani hii.
Dribbling ya kwanza, sawa. Hapo hapo, hapo hapo kazi.
Hapana, nataka ule mpira unapopita tena kidogo kidogo hapa. Nimuongezee speed au?
Hapo hapo.
Hii hapa. Unamwona hapa? Ukimwona hapa Nyanyua mguu wake Wa kulia, kaunyanyua mguu wa kulia kuupisha ule mpira.
Amenyanyua mguu. Tena ni mguu wa kulia huu. Lakini hajaucheza mpira.
Ndicho tunachosema.
Ameupisha tu mpira, hajaugusa mpira.
Nasemaje? Nasemaje? Ndicho yeye ameingilia mchezo.
Mchezo.
Kaingilia mchezo vipi? Offside inasema mchezaji atakayefanya mmoja kati ya vitu vitatu atahukumiwa kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea pale atakapo uingilia mchezo kwa maana ya kucheza mpira au kumwingilia mpinzani, yani mpinzani alikuwa anataka kucheza mpira, yeye anatoka offside position, labda amekuja kuingilia ule mchezo, mpinzani anashindwa kucheza mpira, au ananufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea.
Kucheza mpira ya kuotea.
Sasa kunufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea,
Kwenye hiyo ya kwanza kama sio ya pili ndio inatutoa ukakasi.
ya tatu ndio inatoka kazi kwamba amenufaika.
Ya tatu kwamba
Sasa amenufaika vipi? Kafanya ishara, kanyanyua mguu, sawa, kanyanyua mguu, mpira ndo ukapita pale.
ameishara, amenyanyua mguu na mpira ukapita.
Alichotakiwa kufanya ni ile nafasi aliyokuwepo, au sivyo? Kwa sababu mpira ulikuwa unapita,
Ingetokea mwamuzi mlinda mlango ameucheza huo mpira,
bado offside inahukumiwa kwa sababu
ameudistract mpira,
yes, kwa sababu unless kama goalkeeper angefanyikiwa kudaka moja kwa moja, hapo inakuwa tofauti.
kudaka moja kwa moja. Angeudaka moja kwa moja isingekuwa.
Yani unatoa advantage kwamba tayari uko kwenye usalama, lakini kama angeutema
Kwa hiyo hapo kazi unampa heko mwamuzi msaidizi ama mwamuzi wa kati, yupi ambaye amefanya sawa sawa kwenye hilo tukio?
mwamuzi msaidizi, lakini katika 100 nitampa 60%. Niulize sababu kwa nini alishusha baada ya mwamuzi kumuuliza. Unaona eh? Ngoja tukaonyeshe goli hilo, bendera ipo juu. Ala, kwa nini ameshusha anarudi katikati wakati ilikuwa ni offside?
Okay.
Kwa nini? Ina maana
Kwa hiyo alikuwa hakuwa kwenye msimamo wa maamuzi ambayo ameyatoa mwanzoni.
hakuwa na msimamo. Yes, hakuwa na msimamo.
Msimamo. Na pengine hii kwenda kumtia shime wachezaji hawa wa JKT Tanzania ndio imemwamsha kabisa kwamba kumbe ni kweli offside. Pengine wasingeenda wakina Mwenye Kazi Moto, angeamuru kabisa kwamba lilikuwa ni goli.
Yeah, of course, ndio. Goli lingeweza kunani, lingeweza kukubalika. Yeah.
Fanya kazi kubwa sana hapo. Nimekuelewa kazi, lakini vinginevyo tungekuwa kwenye ukakasi mkubwa sana hapo. Hiyo nimeielewa kwa umakini mkubwa mno, na pengine hata mashabiki wa Coast ambao walikuwa uwanjani, ambao walikuwa wanalalamikia hilo tukio, kupitia kipyenga cha mwisho sasa watakuwa wameelewa.
Na rafiki yangu mmoja wa Coastal Union aliwahi kunipigia simu, "Kazi, mbona bana matukio yetu sisi unatuandama sana?" Ni mmoja wa washabiki wa Coastal, kaambia, "Kaka, sio mimi, sheria. Mimi ni mtafsiri tu wa sheria. Kwa hiyo mimi nasema sheria kinacho."
Alisi kama unawaattack sana wagosi wa, yani kama una kisununu sununu fulani nao hivi.
Wakati mimi ndo nyumbani huko sheikh.
Hii tukio lingine kazi eh? Mechi ya
Hapa tumeshahama tunakwenda Mbeya.
Mbeya City na Namungo.
Pale ile goli ile rafiki yangu, huyu Bigirimana sio ameotea kabisa huyu. Hapa sio offside kabisa huyu.
Bigirimana Blaze. Ngoja tuone.
Sio offside kabisa hapa.
Kwenye mstari kwa macho, kwa faida ya picha za marejeo. Hakuwa offside.
Kwa nini hakuwa offside?
Hakuwa offside Bigirimana. Wakati mpira unapigwa,
Mpira unapigwa hapo namba 1.
mwangalie mlinzi wa Mbeya City alipo, alafu mtazame Bigirimana Blaze alipo, mfungaji wa hilo goli. Mtazame pia hata mwamuzi alipokuwa amesimama. Kwa hiyo kwangu mimi utaona kabisa beki kama alikuwepo anarudi. Yaani mpira unapigwa kuelekea golini, mlinzi huyu ambaye umemwekea namba 2 sasa hivi, yeye alikuwa anarudi. Kwa hiyo kwangu mimi, labda sasa unipe darasa wewe, lakini kwangu mimi binafsi hiyo haikuwa offside.
Ushaanza kuiva. Sheikh, ushaanza kuiva.
Katika lugha ya Kiswahili wanasema mwanafunzi huwa fundi ashindapo mtihani. Sasa naelekea kushinda mtihani.
Kila la heri Sheikh. Kwa hiyo ukija kuangalia, ngoja tutumie rangi nyeupe kwa Namungo. Mpigaji wa mpira huyu hapa.
Mpigaji wa mpira Bigirimana Blaise mfungaji wa goli.
Huyo hapa. Sawa. Of course hakuwa offside hapa. Kilichotokea ni baada ya mpira kupigwa, yule defender unamwona alikuwa anaondoka, unamwona hii hapa.
Anaondoka katika eneo la Na mpira umepigwa naye anaondoka.
Nataka nipeleke taratibu tuone vizuri alivyokuwa anaondoka. Unaona eh? Huyo anaondoka zake, Bigirimana anatuliza mpira na kufunga goli. Ilikuwa goli zuri kabisa, goli zuri kabisa
Lakini pengine hawa Mbeya City pamoja na beki huyo ambaye anaonekana alikuwa ndiye kiranja katika huo mchezo, alionekana kulalamikia hiyo. Sasa pengine,
kwa sababu walikuwa hawajaona tukio hili, hawajaona maelezo haya. Baada ya maelezo haya watajua kwamba walichokuwa wanalalamika hakikuwa sahihi.
lakini pia tumpe kongole mfungaji kwa sababu kwa washambuliaji wengine anaweza akadhani
Kazi ya mfungaji ni kufunga kaka.
kwa
Uwe kwenye offside position, usiwe kwenye offside position. Sawa. Wewe ukipata mpira weka kimiani, alafu refarii akataa yeye.
weka kimiani.
Sawa. Ndio maana utaona hata mara nyingine refa akishatoa maamuzi, assistant kanyanyua bendera na ni refarii anapuliza filimbi, ye ataupiga tu ule mpira.
Sawa.
Ili mradi nini? Wakapate goli.
Kwa Mbeya City bwana haikuwa offside.
Haiko offside.
Ya wazi haikuwa offside kabisa.
Ni goli zuri kabisa. Goli zuri kabisa. Kwa ushahidi. Kwa nini? Kwa ushahidi.
Unaona, angalia idadi ya mabeki, muangalie Bigirimana Blaise, tena walikuwa wawili, ukachezwa akasogea na mpira wakati unapigwa. Haikuwa offside. Hatuwezi kuleta ubishi katika engo ambayo inakuonyesha wazi wazi kabisa kwamba hakukuwa na offside.
Hii hapa. Yeah. Hii hapa, hii ndio picha halisi ambayo inaonyesha kwamba hakuwa offside.
Hakuwa offside.
Hongera kwake assistant referee namba 2. Kama haya mara nyingi. Wiki iliyopita tulimchambua rafiki yangu Efraim Ndisa. Mtu alitoka kule.
Kabisa kabisa. Hii ni clip ya pili pia unawapongeza waamuzi eh?
Sawa. Kaka, ukifanya kazi nzuri unategemea tufanyeje? Unajua Ahmed, nikuambie jambo moja tu.
Na waki
Kipenga hakipo kwa ajili ya kuwalaumu marefari.
Kuwalaumu waamuzi.
Kipenga kipo kwa ajili ya kuwafundisha washabiki, wachezaji pamoja na waamuzi. Wanaochezesha ligi kuu ya Vodacom ni idadi ndogo ya waamuzi wote wa Tanzania.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wale wengine naamini kabisa kwamba kipenga inawasaidia, wanajifunza kupitia kwamba kumbe hii haikuwa offside kwa sababu hii, unamwona huyu mtu anaondoka.
Inawasaidia sana, wanajifunza pia.
Kwa hiyo mtu anajifunza hapo.
Yeah. Darasa huru kabisa ile.
Wachezaji hali kadhalika hivyo hivyo.
Oh yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sawa Sheikh.
Ni kweli. Coastal Union ilikuwa mechi ya pili ile wanafunga magoli yanakataliwa yenye ukakasi. Mechi kipindi kilichopita tuliwaangalia, leo pia tumewatazama.
Lakini mechi hii walipata goli ambayo hawakufunga wao, lakini wakapata wao hilo goli.
Wakapata wao goli. Ndio.
Mgunda anasema mashine ndio ishawaka. Mpaka watu wanajifunga wenyewe. Kaka, bonge la tuta hii.
Kabisa.
Penalty, penalty kabisa hii.
Hiyo ni penalty kabisa.
Au sivyo?
Yaani hapo unaambia kitu shehe wangu.
Penalty kabisa, refa kawa nyuma.
Ni clear penalty.
Lakini aliyechezewa faul huyo anarudi akiwa anacheka. Ana bahati.
Huyu ndo amechezewa foul, ndo alikuwa anarudi vile.
Ngoja basi, angalia faul yenyewe hapo. Jamani, hebu tujifunze kuwadanganya basi marefari. Kama kweli tunataka tuwadanganye marefari, sio namna hii. Hii mimi ningefurahi mwamuzi angesimamisha mchezo. Angalia.
Lakini kazi. Kazi.
Alafu anajifanya kaumia, sijui nini.
Huyu mlinzi
Huyo kanyanyuka, angalia huyo, huyo, huyo.
kazi. Ngoja kwanza. Hapo hapo taratibu tunakwenda. Huyu mlinzi alikuwa anaenda kufanya nini?
Kushambulia.
Sio mshambuliaji, huyu mlinzi huyu.
Si anaenda kucheza mpira?
Kaukuta mpira?
Lakini naye hajamgusa nani?
Haikuwa obstruction.
No, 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 no.
Kwa sababu mpira umepita.
Obstruction, Ahmed, ni pale wewe unapotaka alafu mimi nakuzuia.
Yaani ni kwamba lazima univae.
Nasababisha wewe usiweze kwenda.
Hii sio kwamba mpira umekwenda afu yeye kabaki.
Kapitiliza beki, si huyo hapa. Angalia beki amepitiliza. Amepitiliza yule beki, unaona? Sio kapitiliza. Kapita, wala hakumblock, wala hakumzuia.
Okay.
Beki ameenda kwa nia ya kupiga mpira, alivyokosa yeye kapitiliza beki. Hakubaki kumzuia.
Ngoja nione tena vizuri. Kakunja, kaingia nayo ndani, mlinzi anakuja.
Kapiga, lakini Ford kafanyikiwa yeye, na baada ya kugusa tu mpira yeye, kilichomdondosha nini?
Sio spidi ambayo alikuwa anakuja nayo kazi. Ndio imepelekea akadondoshwa.
Spidi gani Spidi gani? Hiyo Abdul Hakim anakimbia spidi kubwa kuliko hiyo.
Sawa, nimekuelewa hapo vizuri.
Haya.
Haikuwa penalty. Kwa hiyo pia hapo pia
Bado tupo sana kwenye pambano hilo la Polisi Tanzania na
umetoka kuwasifia tena waamuzi. Waamuzi wanaonekana raundi ya 4 wamefanya vizuri sana eh?
Sio raundi ya 4 mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa
ni waamuzi wachache sana Lakini leo pia tunayo waamuzi ambao
ambao wameyabananga. Hiyo ni hot cake wanaita wenyewe.
Bwana. Hii hapa hii. Hii vipi? Hii vipi? Hii vipi?
Unachofanya.
Hapa hapakuwepo nafaa.
Foul. Hassan Nasor Maulid huyo amekwenda kucheza foul.
Uzuri mmoja. Intention
ya mpigaji Hassan Nasor Maulid.
wajina wako Intention haikuwa ni kumchezea foul. Unaona mpira huu hapa. Sawa?
Kazi.
Subiri kaka, subiri. Mpira uko hapa. Mguu ulionyanyuka ni mguu gani?
Wa kulia.
Mguu wa kulia. Huo mguu wa kulia ulikuwa na uwezo wa kuja kucheza mpira? Haukuwa na uwezo.
Uwezo ulikuwa nao?
Ulikuwa na uwezo. Sawa. Kilichotokea ni chenga aliyopiga Chinedu hapa. Unaona? Alivyopiga ule mguu. Ahmed, usianze kufanya Nisikilize.
Kazi yeye. Nakusikiliza, nasogea karibu nione. Wewe huko nakusikiliza.
Usianze kufanya
Kazi yeye.
Kuniambia kazi ya unitishi.
Wote tunaona hapo.
Unasikia? Najua wote tunaona.
Tunaona wote kabisa kwamba ule mguu kaunyanyua na umefika.
Kwani nimesema mguu haujanyanyuka?
Umesema kwamba mguu umenyanyuliwa.
Na nimesema kwamba mguu haujafika?
Umesema kwamba mguu umefika.
Umefika. Au sivyo?
Wewe unazungumzia intention kwamba alikwenda kwa ajili ya kucheza mpira.
Intention ilikuwa ni kucheza mpira, lakini
Ngoja nikuache kwanza. Tukio liishe alafu mwamuzi ataamua nini.
Sawa. Lakini chenga aliyopigwa Hassan anakosa nani hii? Anakosa umakini wa usalama wa mwenzake, na ule mguu unapitiliza unaenda wapi? Kwenye mwili wa Chinedu.
Wa Chinedu.
Sawa. Sasa mwamuzi naye anachukua hatua sahihi kabisa. Angalia. Angalia mkono wa mwamuzi. Ameshaamuru foul. Anasema inaelekea, alafu mkono uko wapi? Mkono umeingia wapi?
Upo kwenye Mfukoni huu. Anataka kumpa zawadi yake.
Anaenda kumuonyesha Kadi ya njano.
kadi ya njano.
Kwa hiyo kuna watu wanahoji kwa nini haikuwa kadi nyekundu.
Na mimi ndo nahoji sasa hapo hapo.
Sasa
na mimi nipo katika hao watu. Yaani katika hao watu ambao walikuwa wanahoji, na mimi niingize niwe mmoja wao.
Sawa. Ni hivi. Tunaangalia intention ya yule aliyeenda kucheza hiyo foul. Intention ilikuwa nini?
Kucheza mpira.
Ilikuwa ni kucheza mpira. Lakini hakuwa na umakini na usalama wa mwenzake.
Wa mwenzake.
Sawa. Kwa hiyo hiyo inatoka kwenye careless foul inaingia kwenye reckless foul.
Kazi sio kwamba ilikuwa ni dangerous play.
Na dangerous play kwanza sio kadi nyekundu. Serious foul play. Serious foul play. Serious foul play inakuja mara nyingi tunaangalia distance ambayo yule mchezaji anatoka, intention yake ilikuwa ni nini? Unasikia? Hapa intention tumeona ya Hassan Maulid ilikuwa ni kucheza ule mpira, lakini hakuwa na umakini na mpinzani wake, mguu umeenda kuishia.
Maulid kucheza mpira sawa.
Kwa hiyo inatoka kwenye serious foul play inakuja kwenye reckless challenge, challenge ambayo haikuwa na hakuwa mwangalifu,
Kwa hiyo mwamuzi anatoa hii kadi sio kwamba faulu ambao amecheza, isipokuwa mwamuzi anatoa kadi ni kwa sababu hakuwa ni faulu ambao amecheza.
ni foul aliyocheza ambayo hakuwa makini na usalama wa mwenzake. Sawa.
Lakini kazi
Careless challenge ni ile kwamba mimi na wewe tunawania mpira, halafu kwa bahati mbaya mimi nakuchezea foul.
faulu kwa bahati mbaya.
Sawa, kwa bahati mbaya wote nia ilikuwa ni kucheza mpira, lakini naishia kukusababisha wewe unashindwa kuendelea kucheza ule mpira.
Lakini hii kazi ikitokea ndio umeiona huko unasema kabisa ni kadi nyekundu.
Hapo tena tunakuja katika kitu kinachoitwa muono wa referee, muono wake. Yeye aliona wazi kabisa kwamba hapa kilichotokea ni intention ya
Lakini kazi sio kwamba Hassan Nasoro Maulid amekwenda kucheza hiyo faulu kwa maksudi kabisa baada ya kuona refa hajatoa faulu ambayo mwenzake alikwenda kuchezewa kwa tafsiri yake wakati huo, kwa sababu wakati huo polisi no, wakati huo polisi wakati huo polisi walikuwa wanashambuliwa, akaamini kabisa kwamba wamechezewa faulu
Unamsemea. Ngoja. Ehe. Dakika ya ngapi ya mchezo?
ya 80 hiyo na 83, 81, 81
81. Polisi Tanzania 3, Dodoma Jiji
3 Mwadui Dodoma FC hawajapata kitu.
hawajapata kitu. Hassan Maulid ni mchezaji wa timu gani?
Wa Polisi Tanzania ambao ndo wanaongoza
Wanaongoza. Kwa hiyo mentality yao ipoje? Kwamba wako salama kwenye hii mechi.
salama.
Ingekuwa jazba, hawezi kuwa na jazba wakati timu yake inaongoza 3-0. Subiri, mimi nakwambia hivyo kwa experience. Unajua referee unatakiwa usome mechi, unasoma hii tukio wakati linatokea.
Kazi. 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 Ngoja kidogo basi. Nipe na mimi basi nafasi kidogo niongee. Ukirejesha nyuma hiyo no, ukirejesha nyuma hiyo clip, ukirudisha tu nyuma hapo.
Watu wameanza ubishi jamani, tuendelee.
Irudishe nyuma. Huo mpira walikuwa nao Polisi Tanzania.
Sawa sawa,
Umeelewa eh? Akatoka, alikuwa na dribbling mpira huo, akaenda ya kwanza, ya pili, akamshindwa Chinedu akafanya madhambi.
ameenda Chinedu ameslide, hajafanya madhambi.
Hassan, ona reaction. No, no, ona, sawa.
Usiseme amefanya madhambi, hajafanya madhambi. Kwa nini hajafanya madhambi?
Hajafanya madhambi, lakini sawa, ngoja ngoja hapo hapo kazi. Nipe basi nafasi. Kazi, angalia.
Nataka urekebishe hiyo kauli. Nani Chinedu mpira ameblock, hajablock mpira, kaublock, kafanikiwa.
Chinedu hajafanya madhambi. Ameblock na amefanikiwa, na amefanikiwa.
Kwa hiyo sio madhambi, sio?
Lakini sawa, sio madhambi.
Ehe.
Tazama reaction ya Hassan Maulid baada ya hayo ambayo wewe kazi unaita sio madhambi kwa sababu mpira uliblokiwa vizuri. Unaona mpira huu hapo, kaachia mpira. Angalia, angalia reaction ya Hassan Maulid.
Ehe.
Ona ishara ya mkono wake anachokidai kwa mwamuzi.
Sawa, alidai.
Sasa unataka kuniambia vipi kwamba sio jazba?
Kudai. Sio kwamba lazima upewe. Nisikilize sasa. Ukidai sio lazima upewe.
Sio lazima upewe.
Lakini hapa mimi napataka hapa.
Mimi hii
Hapa ndipo mimi unaona hapa mpira umepita wapi hapa?
mguu umepita chini ya mguu wake, yani aliponyanyua mguu ndio ulipopita.
Na kwa nini ule mguu wake umepitiliza? Kwa sababu kapigwa chenga na
Alikuwa na Chinedu Michael.
Chinedu, kampiga chenga hapo ukae ukijua.
Hassan Maulid, sawa.
Au sivyo? Kwa hiyo labda kweli inawezekana alikuwa anakuja kucheza foul. Sawa, alikuwa anakuja kucheza foul, sikatai, unasikia? Kwa sababu labda kwa sababu alidai yeye foul alafu hakupewa.
Hiyo reaction, hakupewa.
Kwa hiyo wakati anakuja kucheza ile foul hakuja kwa uangalifu. Sasa hapo ndipo tunapotoka kwenye careless tunakuja kwenye reckless challenge.
Kwa hiyo
Unasikia? Yaani foul inabadilika kutokana na situation.
sio kazi, sio kwamba kwa reaction hii ya Hassan Maulid, ishara ya mkono wa kwanza anaomba, alafu namna ambavyo amekwenda kucheza huo mpira akaukosa.
Hey. Yeah. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Si kwamba alidhamiria aidha ni upate mpira ama nicheze mtu.
Tuseme ameenda kucheza foul. Haya. Tuseme ameenda kwa nia ya kucheza foul.
Ameenda kucheza foul. Straight red card.
No.
Ameenda kwa nia ya kucheza foul tena.
No. No.
No.
Sina geuka inakuwa kwenye dangerous play.
Kaenda kucheza foul ya namna gani? Ameenda kucheza foul ya namna gani? Serious foul play ni ile ambayo nia yangu yani nakuja labda napiga ngwara, yani sina intention tena ya kucheza ule mpira. Huyu amekuja kwa nia ya ameenda kumchallenge kwenye pale kuna mpira.
Sio kwamba ni ukose mpira nikupate wewe, ile bumper to bumper, ile ngadu kwa ngadu wanaita.
Either of yes. Yani hata ni kubamize na ule mpira. Unasikia? Kwa sababu ndicho alichokifanya Chinedu kwa mwenzake yeye.
Sawa.
Sawa? Lakini serious foul play ni pale yani mtu labda karuka miguu miwili anakurukia.
Unasema ametandika reli zile.
Yes. Sio kutandika reli.
Sio kukurukia na miguu miwili.
Ile kutandika reli ni kuslide she.
Ndio hiyo.
Ukislide ndio umetandika reli.
Unaenda unaruka kabisa huu, yani kwamba miguu yote miwili kwamba mimi nimekukuta.
Ya unakuja ile sasa ni serious foul play au nimekuja nimekupiga ngwara, something like that.
Au nimekuchota mtama yani.
Unaona? Lakini hapa hapana, hapa kapigwa chenga na ndio maana mguu wa Hassan Maulid umeishia.
Kwa hiyo hatuwezi kutafsiri ile reaction ya kwanza ya kuomba foul.
Nope. No.
Haihusiani na hichi kitendo.
Ndio maana tumeitoa kwenye category ya careless, tumeileta kwenye reckless. Yani imepanda daraja moja.
Hii ina tofauti gani na mwamuzi kapuliza kipyenga kisha wewe ukaenda ukachukua mpira ukautoa nje?
Time wasting.
Kwenye hili tukio kupoteza wakati.
Ile ni ile tunasema ni utovu wa nidhamu.
Hapa hakuna utovu wa nidhamu.
Tusiende huko. Hakuna utovu wa nidhamu.
Sawa bwana kazi. Sawa.
Bwana Hassan nisaidie hapa. Hapa kuna somo moja kubwa sana.
Mechi hii ya polisi
Penalty hiyo hiyo. Mechi hii tuna matukio karibia matatu
Alisukumwa akaangukia ndani ya box.
ndani ya box. Si penalty.
Ngoja tuone aliposukumiwa kwanza.
Si penalty hiyo.
Hii bwana mbona kama penalty?
Sasa angalia. Hapa kuna somo kubwa.
Sawa.
Nataka nikukimbize kidogo sasa.
Sawa.
Assistant referee amefanyaje?
Ametikisa kibendera na amenyanyua bendera yake juu. Amenyanyua bendera yake juu.
Bendera ipo juu. Amenyanyua bendera kwa sababu gani? Kumsaidia mwamuzi wake, kwa sababu mpira umetoka kwenye counter attack. Angalia position ya mwamuzi sehemu alipo na hii tukio ilipo. Mwamuzi mpaka sasa hivi hajaonekana hapa. Kwa hiyo mwamuzi msaidizi
Amemsaidia mwamuzi wakati.
amemsaidia mwamuzi wake. Sasa kuna kitu mwamuzi msaidizi hapa anakifanya.
Kitu gani hicho mwamuzi anachokifanya?
Unamashiria vipi referee kwamba hii ni penalty au ni foul nje ya 18?
Kwa mwamuzi manake ishara ya mwamuzi msaidizi.
Angalia, mtizame mwamuzi msaidizi baada ya kunyanyua kibendera anapiga hatua, anarudi kuelekea katikati ya uwanja.
Hatua mbili anarudi nyuma. Nyuma. Moja, mbili.
Hii kupiga hii hatua, sawa, kwamba hii foul imefanyika upande wa kushoto kwangu. Sasa upande wa kushoto ina maana ni nje ya 18.
Na ingelikuwa mbele, ingekuwa ndani ya 18.
Angepiga ndani, angegeuka, refa angejua kwamba hii ni penalty. Kwa hiyo hii ni cooperation ya hali ya juu mno
Ushirikiano wa kutosha sana baina ya refa wakati na msaidizi wake.
wa kutosha. Yes, kwa sababu refa wakati hapa alikuwa hana uhakika.
Hii sikuwahi kujua mimi kazi.
Yes. Ndio maana nikasema hii ngoja nichukue, itakuja kuwasaidia. Ameshanyosha 2 3 bana, nje sio ndani, foul imefanyika nje.
1, 2, 3. Nje ya 18. Mawasiliano yalikuwa mazuri kweli kweli. Yaani communication ya hali ya juu sana.
Beautiful, hongera kwao, hongera sana kwao Sheikh.
Hii nimeielewa. Sasa na mimi nikikaa kijiweni kwangu kule nitaanza kutamba.
Ya mwisho ya mwisho hii hapa bana. Wanasema sio kila zuri likakosa ubaya wake.
Baya.
Sawa?
Wengine wanasema kama ulikuwa una mate ya kutema utakuwa na mate ya kumeza pia.
Yeah. Sawa bana.
Anaondoka hapo anaacha.
Amemblock clear. Lakini hapa naweza nikasema mwamuzi hakusaidiwa na msaidizi wake namba 1.
Mwamuzi hakusaidiwa. Alitoa maamuzi gani hapo?
Yes, kwa sababu foul imefanyika upande gani? Foul imefanyika upande gani?
Upande wa kulia.
Upande wa kulia, ambao mwamuzi msaidizi ndio anaona. Unaona mwamuzi position aliyokuwepo mwamuzi kuiona hapo
Tena yupo karibu kabisa. Ngumu
isingekuwa rahisi, na kwa eneo lile pale mwamuzi hawezi akasogea pale kwa sababu mwamuzi msaidizi tayari yuko pale.
sana kabisa kabisa.
Unaona hiyo. Kwa hiyo mwamuzi msaidizi alitakiwa amsaidie mwamuzi wake.
Amepuyanga.
Ameteleza.
Hii ndio hivyo hivyo kaya.
Ameteleza.
Yaani wewe ukubali ukatae, amelibananga hapo.
Ameteleza. Ameteleza kaka. Ameteleza.
Hajafanya kazi yake ipasavyo. Kushne
Na wanasema mwamuzi msaidizi atamsaidia mwamuzi kwa kila tukio ambalo mwamuzi hajaliona. Kwa hiyo hii mwamuzi msaidizi anatakiwa sio kiwiko.
hajaliona.
Hichi sio kiwiko.
Ameteleza
Amemblock Rashid Juma asiweze kwenda kwenye mpira.
kwenda kushambulia. Bwana, shukran sana mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka ni kipyenga cha mwisho kila Alhamis saa 3 usiku kupitia Azam Sports 2 saa 3:30.
Saa 3:30 Sheikh.
Ndio bwana, tuko pale pale kwenye muda kazi bwana.
Saa 3:30 usiku Sheikh. Ndio maana umepuyanga na wewe.
Nimepuyanga eh?
Umetereza kaka.
Nimeteleza.
Umetereza.
Saa 3:30 usiku kupitia Azam Sports 2. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, kisha tarejea tena hapa kwa ajili ya kuyatazama na kuyachambua matukio kede kede ambayo yamejitokeza kwenye raundi ya 4 ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Endelea kuwa nasi tafadhali. Naam, barabara kabisa. Karibu tena mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote. Bado tumekuwa ndani ya kipyenga cha mwisho tukiendelea kubarizi hapa na kukupitisha kwenye matukio kede kede ambayo yameendelea kujiri na kuchukua nafasi. Mimi naitwa Hassan Ahmed, niko na Osman Kazi, ndio Pilato wangu hapa, ananipitisha kwenye matukio kadha wa kadha. Na sasa tunakwenda kutazama mchezo mwingine,
Upi?
hii ya Simba na Gwambina, ama Gwambina na Simba, lakini mchezo ulichezwa Simba na Gwambina eh?
Hapana, sio Gwambina, ni Simba na Gwambina.
Hivi ni Gwambina au Gwambina?
Gwambina.
Na sio Gwambina.
Alafu nilimsikia nani? Kuna mtangazaji wetu mmoja alisema Gwambina maana yake ni ngoma.
Ah, Gwambina ni ngoma eh? Alafu pia
Sijui, sina uhakika, lakini ndio tunajifunza hivyo lugha za watu.
sawa sawa
Sawa? Haya. Tuanze.
sawa.
Kule tumewasifia sana eh?
Waamuzi umewasifu vya kutosha yani kwa kiasi kwamba da
Au sivyo? Tumewapa credit zao. Kina Isaka Mwalile,
ila kuna mmoja alibananga pale, nikakwambia kabisa kwamba kalibananga hajatoa kikoi wala kuzuiwa, kwamba hajahukumu kwamba alizuiwa njia.
yupi? Na wewe ulisema show ya Kipenga ni saa 3 usiku. Ina maana ulibananga na wewe eh?
Kwa hiyo tuliteleza. Tumeteleza. Mimi huwa nateleza.
Mlitereza. Haya bwana, tunaanza. Dakika ya pili tu ya mchezo.
Ya pili ya mchezo ndio
Unaona hii tukio?
naliona.
Mpira ulipokuwa unapigwa hapa tayari tuna ndugu yetu hapa yuko kwenye nafasi ya kuotea.
Ya kuotea,
Sawa? Yuko kwenye nafasi ya kuotea.
nafasi ya kuotea,
Assistant referee kwa position aliyokuwepo, ingawa sio nzuri sana, aliweza kumkamata vizuri hapo kwamba alikuwa amezidi.
kumuona.
Sawa? Lakini sasa unaona hapo alimhukumu vizuri offside. Sawa? Lakini ukija kuangalia sasa, hii ni offside ya dakika ya pili ya mchezo.
Ya pili ya mchezo.
Angalia hii hapa bwana. Tizama hii. Alianza vizuri, alafu sijui aliuzoea mchezo. Angalia kile kilichotokea hapa.
Ameosha tena.
Wakati huo dakika ya 29 ya mchezo bila bila. Wakati mpira unapopigwa na kwenda kwa mwenzie hapa.
Sawa.
Huyu ni Masawe, Jacob Masawe.
Jacob Masawe, kiranja huyo wa Gwambina ama nahodha.
Mimi huwa najiuliza kitu moja.
Huyu Jacob Masawe ni mchezaji wa aina gani?
Kwa nini?
Kila timu anayoenda Ndio captain.
lazima apewe uongozi.
Yaani inaonyesha ana discipline kubwa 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 mno.
Ya kutosha sana Sana.
Hongera yake bwana.
Sana.
Piga makofi bwana.
Moja anamtosha.
Sasa tunakuja kwa, tunajua Aishi Manula yuko hapa. Sawa. Shomari Kapombe huyu hapa.
Na wao wanamuona hapo.
Wawa huyu hapa.
Jacob Raymond Masawe.
Huyu Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Sawa. Ukiangalia mstari wetu wa offside. Yaani unamwona Mohamed Hussein mwenyewe yuko in line na nani
Na Jacob Raymond Masawe.
Lakini assistant referee naye yuko sambamba na mstari.
Sawa sawa.
Haya maamuzi yalitoka wapi? Haya maamuzi ya offside yanatoka wapi? Why offside?
Sio kwamba aliwahi kusogea kwenye hilo eneo kabla ya mpira kupigwa kazi.
Sawa, tuangalie.
Wote wawili tutazame vizuri.
Tuangalie. Tusije tukamhukumu mtu. Siko. Tuangalie replay. Replay hii hapa. Mpira si ndio unapigwa huu hapa?
Yeah.
Kama mpira ulikuwa unapigwa hapa, yuko kwenye nafasi ya kuotea?
Hayuko kwenye nafasi ya kuotea.
Ameteleza.
Ameteleza. Ameteleza.
Ameteleza tena, kateleza vibaya hii. Hii kateleza vibaya hii. Kwa hiyo offside moja kapatia moja.
Amepuyanga. Sehemu nyingine amepuyanga. Ameteleza.
Bana, naomba tumfuate mwamuzi wa mchezo sasa. Huyu nadhani kama sikosei ni Ahmed Arajiga huyu. Kutoka Manyara kama sikosei. Hapa faul iko wapi? Nani kaza faul hapa?
Hakuna faul. Isipokuwa wachezaji wa Gwambina wao wenyewe ndio walikanyagana.
Wenyewe kwa wenyewe. Sasa nilichoshangaa hapa, wachezaji wa Gwambina walienda wakamlaumu sana Arajiga kwa hiyo tukio.
Hakuna faul.
Nikabaki najiuliza wanamlalamikia kitu gani?
Hakuna faul iliyochezwa.
Makaka ameteleza mwenyewe. Aliyekuja kumgonga kichwani ni beki mwenzie, au sivyo? Hakuna mchezaji wa Simba aliyehusika kwenye kumchezea faul mchezaji wa Gwambina.
Kwenye tukio hilo la madhambi, ndio.
Naomba nitume salamu. Gwambina wanatakiwa kutambua kwamba hii ni Vodacom Premier League. Ni ligi kuu ya Vodacom Na sio FDL ambapo mechi hazionekani.
Na sio FDL.
Sawa.
Kila kitu kiko wazi.
Huku kuna macho zaidi, maelfu ya macho yanatizama hiki.
Na kwa bahati mbaya hizi mechi zote zinaonyeshwa.
Bahati nzuri, sio bahati mbaya.
Bahati nzuri. Bahati mbaya kwa Gwambina.
Gwambina, welcome to Kipenga cha Mwisho.
Karibuni Gwambina, mshuhudie yale ambayo yanatokea, na hapa bila shaka hata wao wenyewe sasa tumewatoa ukakasi. Hawezi wakapata tena ukakasi.
Lakini Makaka anatakiwa kuambia jamani, kuna kipindi kinaitwa Kipenga cha Mwisho.
Kipenga cha Mwisho.
Wale jamaa wale hawafai, wale wanatoa vitu.
Sisi huwa tunaweka bayana. Ndio maana huwa tunavutana vutana hapa, lakini mwisho wa siku tunakwenda sanjari.
Bwana, goli la tatu la Simba.
Nini kazi?
Kuna dalili za offside.
Nini kazi? Offside gani?
Kuna dalili za offside. Hii goli la Mugalu.
Chris Mugalu.
Sina shida na Bernard Morrison.
Shida yako iko wapi?
Lakini Mugalu na alikuwa anaongozana naye pale, sijui, ngoja tumtizame alikuwa ni nani?
Sio Miquissone.
Miquissone. Miquissone hakuwa offside.
Miquissone. Miquissone. Kazi hakuna offside bwana. Angalia ungechora nafikiri ingetusaidia sana.
Sitaki kuchora, sitaki kuchora.
Hutaki kuchora eh?
Sitaki kuchora.
Ona, muone beki, mwangalie Miquissone, mtazame na Chris Mugalu.
Sitaki kuchora. Sitaki kuchora.
Mbona umechora sana?
Sitaki kuchora.
Mzee una tabu sana. Hakuna offside. Hii inalalamikiwa kuwa ni offside kazi?
Yes. Na mimi huyo aliyeniambia nimwambia bana, hii clip mimi nitaenda nayo Kipyenga cha mwisho.
Kwenye kipyenga cha mwisho. Hebu mjibu sasa. Kwa nini hakuna offside hapo? Kwa faida yake na wengine ambao hawakupata nafasi ya kukuuliza.
Hapo ndo mpira ulikuwa unatoka. Sawa. Offside inahukumiwa wakati mchezaji wa timu inayoshambulia anapoucheza mpira, anapougusa mpira kwenda kwa mwenzake, na yule mwenzake hana zaidi ya wapinzani wawili au mpira mbele yake.
ndio sawa
Au mpira mbele yake. Sasa hapa ukiangalia Miquissone pamoja na
Chris Mugalu
Mugalu, wakati Bernard Morrison
piga mpira,
anaugusa huo mpira kwenda kwao, Mugalu mfungaji wa goli namba 2 na Miquissone namba 3. Mbele yao tayari kuna wapinzani wawili pamoja na mpira. Mohamed Makaka sawa na defender
mmoja Abdulmajid Mangalo
sawa, na mpira uko mbele ya Miquissone pamoja na Mugalu. Kwa hiyo wakati mpira unapigwa, hawa wawili walikuwa nyuma ya vyote viwili, mpira pamoja na defender wa pili wa mwisho wa sawa. Sasa
tumalize hiyo, alafu kuna kitu nataka niulize hapo.
Hapa sasa hapa ukitizama
Haitaki hiyo.
Nani tena?
Vipi, kuna mtu anatia
Bana, kuna watu shughuli yao, eh? Kuna watu wana shughuli zao hapa eh? Eti.
Ishakubali hiyo.
Haya, ngoja tuirudishe nyuma.
Pasi ya Saidi Hamisi Ndemla. Ilikuwa ya Muzamil Yasin.
Muzamil kwenda kwa Morrison.
Unajua alipata mateso pale mlinda mlango eh. Kazi?
Subiri. Nataka ni pause pale. Hapo sasa. Wakati mpira tayari
ushapigwa.
Unamwona yuko kwenye offside
Miquissone position. Sawa.
Lakini hatuangalii mpira wakati umeshapigwa. Tunaangalia pale
ulipopigwa.
Ulipopigwa. Je, walikuwa kwenye nafasi ya kuotea? Hawakuwa kwenye nafasi ya kuotea. Sawa. Ya, kwa hiyo ilikuwa ni goli.
Ingetokea Morrison angeutuliza huo mpira, tafsiri yake angedelay kupiga pasi. Yaani Morrison kautuliza huo mpira.
Labda angeenda nao yeye Morrison.
Atuchukulie tu ameutuliza huo mpira.
Alafu anatoa pasi.
Anatoa pasi.
Hapo tungeangalia labda yule defender naye angewahi kushuka chini.
Sawa, swali langu lilikuwa hilo tu mzee wangu.
Haya. Ya bwana, Hassan Kessy amerudi bwana.
Hassan Kessy Ramadhan amerejea Mtibwa nyumbani huko.
Amerudi nyumbani bwana. Ndugu yangu Ludovic Hau, hii tukio anaacha kumwonyesha Hassan Kessy Angalau
kadi ya njano.
Ya njano. How?
Hakutoa kadi kwenye hili tukio?
No. Hakutoa kadi.
Hebu tuliangalia hadi mwisho.
Hajatoa kadi.
Tusije tukamaliza maneno.
Huyo hapa. Unaona anaenda, unaona yani hata mkono haujaelekea mfukoni, anamnania, anamwambia. Hakutoa kadi hapa. Aliishia kutoa faul. Decision moja ambayo sijui kwa nini, lakini
Pengine ametia katika maonyo. Si unasema mara tatu, ya kwanza na kuonya, ya pili na kuonya, alafu ya tatu na kupa kadi.
kuna faul ambazo hutakiwi kutoa maonyo. Kwa mfano hii Kisinda alikuwa anaenda kushambulia na mpira ni mchezo tu ambao tunahitaji magoli. Referee unakuwa mtu sehemu ya kufanyikisha upatikanaji wa magoli. Hutakiwi kuendekeza vitu kama hivi ambayo ni adui upatikanaji, kwa sababu Kisinda sio ajabu, labda next move angeogopa kwenda, au sio? Kama huyu alinikanyaga vile, au sio?
Amecheza mtu kweli kesi.
So hii ilistahili kabisa kwenda na kadi ya njano.
Na kadi ya njano.
Ehe.
Sawa.
Bana, kiwiko ni nini kwanza?
Kiwiko. Kiwiko si hiki.
Hii ndio kiwiko.
Hiki ndo kiwiko.
Hii.
Au ni hiki? Hiki sisi kwetu sisi tunaita kisugudi.
Tusioshane bana.
Aha. Kazi.
Hii kiwiko.
Hiki si yeye amempiga kiwiko wewe.
Hii. Alafu kibao?
Hiki ndo kiwiko bwana. Hiki amempiga kipepsi tunaita.
Tafadhali. Tafadhali. Kiswahili ni lugha iliyonyoka.
Kwa hiyo hiki ni kibao na sio kiwiko.
Kono. Hii. Hii.
Kikiwa kimepinda hivi ndo kiwiko na kipia kwa pembeni hivi.
Sawa. Hii. Alafu hii.
Hii kipepsi, ni kula kipepsi. Ukiwa Unguja wanasema amempiga kisu, Unguja wanasema amempiga kisugudi.
Bana, unaniayusha. Hichi ni kisugudi.
Kisugudi.
Na kiwiko?
Hiki. Sawa. Twende kwenye tukio lenyewe kazi. Twende, tunaangalia hapo. Unataka kuzungumzia kiwiko? Kuna tatizo kwani? Msogee karibu. Msogee karibu mzee wangu.
Nimegundua kumbe una matatizo ya macho.
Ngoja nisogee karibu.
Ala.
Nisogee karibu. Niwape faida. Afu hii bana kazi unajua hii hatari kidogo.
Tizama kwanza. Hatari iko wapi?
Nimeshaiona namna alivyojishika ametutisha. Mimi nilikuwa naangalia hii mechi.
Umesahau. Umesahau.
Ngoja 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 kwa usimalize maneno.
Ehe. Nini?
Kamuumiza.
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 Ama muumiza, lakini kamuumiza vipi? Kampiga kiwiko?
Yeah.
Hajafanya hivyo bana.
Hebu angalia kazi, rudia hiyo clip.
Hajafanya hivyo.
Rudia hiyo clip kazi. Rudia hiyo clip, tusipoteze wakati. Tusitawalishe muda. Rudia hiyo clip. Huyu alinitisha kweli rafiki yangu. Ona. Hajafanya hivi. Hajafanya.
Hii sio kiwiko. Kweli kampiga na mkono, lakini sio kiwiko.
Sio kiwiko.
Hii hapa tunaichukua katika reckless foul nayo.
Ona anachokifanya hapo huyo mchezaji hapo chini.
Ndio wachezaji wetu. Umemsahau yule aliyeomba penalty.
Wa Dodoma yule. Ilikuwa Dodoma Jiji ile.
Ndio. Umesahau bwana. Alafu ananyanyuka mwenyewe huyo.
Huyu Kibwana Shomari huyu.
Du. Huyu kaenda na mkono kabisa. Lakini alienda, unamwona kabisa kwamba ana, unaweza ukaweka kwenye category. Unaambiwa hata nyama simba. Anaitwa simba lakini anatoka kwenye jamii ya paka. The cat family. Au sio? Sasa kwenye cat family kuna paka mwenyewe, kuna chui, kuna duma, kuna simba, wote wanaingia kwenye
Sasa ulivyokuwa unasema mnyama Simba, alafu hapa tunaangalia tukio la Yanga, nikajua Simba team.
Hapana, nimetoa mfano wa categories.
Wanasema ikitajwa Simba Yanga haiko mbali, na ikitajwa Yanga Simba haiko mbali.
Bila Simba hakuna Yanga na bila Yanga hakuna Simba. Pia tunajua hilo.
Ukiona Zinduna mbali haiko mbali.
Haya.
Kwa hiyo hii tumalizie basi hapo kazi. Mbona kama nataka kutuacha tu hivi hivi.
Hii Kihimbwa alistahili kuonyeshwa kadi ya njano ambayo pia hakuonyeshwa.
Alistahili kuonyeshwa kadi ya njano.
Kadi ya njano ambayo hakuonyeshwa. Unaona?
Okay.
Unaweza ukasema baada ya yule bwana akamtia kiwiko, lakini kiwiko ya kutoa kadi nyekundu ni yani nia ni, lakini hii ambayo tunaweza tukasema alikuwa anatafuta gadi pale. Sawa.
Nakuelewa vizuri.
Na ni hii Yasin Mustafa naye jinsi alivyokuja.
Yasin.
Sawa. Wote walikuwa wanaonea mpira, huyu lazima apate break. Au sivyo? Kulikuwa na hofu labda
No, huyo ni Kihimbwa, huyo ni Kihimbwa na Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari. Mimi nimesema Yasin
Sio Yasin Mustafa. Huyo ni Kihimbwa na Kibwana Shomari.
Bado tutawazoea, tutawazoea, tutawazoea.
Kijana aliyekulia hapo hapo Mtibwa huyo.
Sasa tazama hii. Penalty sio penalty?
Mtu. Isa Rashid baba ubaya huyo.
Penalty sio penalty?
Ameugusa kwa mkono ndani ya box yule.
Shangwe. Kapime macho.
Penalty hiyo.
Kapime macho.
Kazi napimaje macho?
Nikupeleke.
Wapi? Hospitali?
Nikupeleke Sheikh.
Hebu tena. Tuisila Kisinda yupo karibu na mpira akanyosha mkono kabisa bwana, unataka kuniambia kwamba sio penalty bwana?
Ndio. Ndio.
Tuone sasa kwenye kipyenga imekuwaje. Tutoe ukakasi kama ambavyo watu walikuwa na ukakasi. Ndio shughuli yako mzee wangu. Sio penalty how? Mimi nasema penalty umeguswa kwenye mkono. Wewe unaniambia sio penalty how? Kivipi yani hapo?
Tulia basi. Mbona unaongea sana Sheikh?
Okay. Ongea.
Mimi nataka nikutulizie leo.
Sasa hii kazi tunaweza tukaiona kweli? Mpira unauona hapo.
Uko wapi hapa? Uko mkononi?
Haujafika ila unakaribia.
Wapi?
Unakaribia.
Nisaidie hapa. Uko wapi? Niweke hapa. Uko wapi?
Hapa, uko hapa.
Uko huku pembeni?
Hapa kwa mujibu ya picha.
Uko hapa? Bana mimi nauona mpira uko hapa.
Wewe unauonaje?
Nauona uko hapa.
Uko hapa? Yaani wewe unauona huu mpira uliompiga Isa Rashid baba bao unauona uko hapa?
Naona mpira. Poa. Mpira huu hapa chini.
Njoo, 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 njoo.
Mpira huu hapa chini.
Njoo, njoo kazi, njoo. Njoo niuone mimi ninapouona mimi ulipo. Mimi nauona uko hapa.
Uko wapi?
Hapa ninapouona mimi sasa.
Haya.
Hapa.
Huu mkono umetumika kufanya size ya mwili kuwa mkubwa?
Hapana. Upo kwenye natural position.
Hauja? Yaani tunahukumu.
Chukua mpira wako.
Tunahukumu sehemu ambayo mikono imetanuka. Hapa mkono haujatanuka. Sawa Sheikh?
Unataka kurudisha yote? Sawa, hebu tuone tena vizuri.
Ya hapo hakuna bana. Kwanza umemgonga mguuni.
Umemgusa, umeanza mkononi ukashuka.
Umemgonga mgongoni moja kwa moja.
Mguuni?
Mgongoni. Mgongoni. Wewe mgongoni kabisa.
Hii engo ya picha ambayo tunapewa kazi
Kamera imeenda kwa kasi. Kamera hapa imeenda kwa kasi. Lakini hii hapa ukitizama hapa, yani hakuna.
Hii hapa sana tumeona. Hii ya mwisho mwisho hapo.
Umeiona hii eh?
Usirudishe yote.
Asirudishi yote, usiwe na wasiwasi.
Hii ya mwisho ndo nimeiona.
Mpira ulikuwa unakuja kabisa mgongoni bana. Mpira unakuja mgongoni huo.
Kwa sababu huoni hata mwelekeo wa tofauti wa mkono. Kwa hiyo
Lakini pia kwa faida tu hapo
na kwa position ambayo Kisinda alikuwepo,
asingeona pia yeye.
Anaweza akadhania kwamba ule mpira umegonga mkono,
Lakini pia mimi nilikuwa namtazama huyu Isa Rashid Baba Ubaya.
Isa Rashid.
Wakati mpira yeye unamgonga, attention yake pia ilikuwa anamtazama Kisinda.
Yes. Intention hamna wala hajaongeza size. Kwa hiyo
Hapo tuko sawa.
Kaka, uko vizuri?
Tuko sawa sawa.
Kulikuwa na patashika nguo kuchanika kati ya Lamine Moro na Salum Kihimbwa.
Kihimbwa. Salum Kihimbwa.
Au sivyo?
Wanasema
Ndani ya uwanja, nje ya uwanja?
Amedive nje ya uwanja, lakini kuguswa hapo yuko ndani mpaka hapo ndani ya uwanja bwana. Ukiona msuli umechafuka, ukiona msuli umechafuka kilemba hakitamaniki, eh? Wanasema hivyo, eh? Au kilemba kimechafuka msuli hautamaniki. Hii kazi mimi inanipa ukakasi sana kusema kweli.
Subiri. Subiri. Umeona nini hapo?
Matumizi ya nguvu.
Watu wanasema bega kwa bega.
Hapana.
Fair charge, bega kwa bega. Sawa? Hapa hakuna bega kwa bega.
Hapa hakuna bega kwa bega.
Mwangalie Kihimbwa, kuna kitu anamwambia Lamine. Oya, cheza mpira. Sasa nikuulize kitu moja. Hapo kuna bega kwa bega hapo? Kwenye hili hapa, hii hapa, hii.
Ile
Hii. Katumia bega, katumia mkono wa kushoto kumuondoa.
Ametumia mkono. Ile ya kwanza alitumia mkono na mguu. Ile ya kwanza. Lakini hii unajua ukiuangalia mwili wa Kihimbwa na ukimtazama Lamine wajihi wake unaweza ukapata mashaka kidogo.
Tunasema hivi. Fair charge ni bega kwa bega na sio mkono.
Kwa bega
Alichokitumia Lamine hapa ni mkono wake wa kushoto kumuondoa
Kihimbwa.
Hii ilistahili kabisa kuwa penalty.
Kweli?
Na kukuthibitishia hilo, angalia foul ya namna hii
Kazi
kati ya hawa watu wawili. Nimekutolea mfano. Foul ya namna hii kati ya hawa watu wawili. Umeona jinsi alivyotumia?
Ameguswa, yani kuna contact, lakini sio kwamba amedive tena. Ameguswa, kuguswa ameguswa, lakini sio kwamba Kihimbwa alijirusha.
Na hii kajerufa.
Hii ya kwanza sawa. Hii ya kwanza ametumia bega na ametumia mguu pia. Ndio maana nikwambia hii uko sawa.
Hii.
Hii ya kwanza hii ni faulu kabisa hii. Hii ya pili sasa. Hiyo ni ya pili.
Hii ndio ya kwanza. Hii ndio ya kwanza hii. Dakika ya 35 ya mchezo.
Okay.
Hebu ngoja. Aliyekuwa anamiliki huu mpira ni nani?
Kihimbwa. Ndio alikuwa anamiliki mpira na anaenda kushambulia.
Sawa. Lamine ameucheza huo mpira?
Hakugusa kabisa.
Mkono kautumia kumzuia Kihimbwa, hajatumia.
Mkono ameutumia.
Na kautumia kwa kufanyaje? Kwa kumblock au kwa kumsukuma? Iwe kidogo hasa na using'ate maneno.
No, sing'ati maneno, najaribu kuangalia.
Naomba uwe mwazi. Kwenye kipenga bwana huwa hatung'ati maneno.
Sawa, sawa.
Haya.
Mimi sing'ati maneno.
Mkono kuna tofauti gani kati ya faul hii na ile? Tofauti kwa wapi? Hebu nisaidie.
Tofauti unaona hii ya kwanza, namuona Lamine mguu wake na mkono.
Ni mkono tu umeenda.
No, mguu pia umehusika. Rudisha tu. Mguu pia umehusika. Mkono then mguu.
Hapa
Hii amempush. Sijakataa kwamba hakukuwa na contact. Hii amemsukuma kabisa.
Kamsukuma hajamsukuma?
Amemsukuma. Lakini sio kwamba Kihimbwa alijiongezea baada ya kuwa ile akajiongezea kumshawishi mwamuzi.
Nguvu za Salum Kihimbwa na Lamine Moro unazifananisha vipi?
Tofauti. Lamine anaonekana kabisa ni mtu ambaye ana nguvu, ni giant.
Amekamilika.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo nguvu yake kidogo, kwa nini isimpeleke?
Ona, ona hii, ona hii, ona hii. Umeona mguu na mkono?
Hamna mguu. Hamna mguu. Sasa na hamna mguu hapo. Ni mkono tu. Pushing iliyotumika kwa kutumia mkono. Amemsukuma, angalia si hapa.
Ona.
Amemsukuma kwa kutumia mkono.
Sawa, sawa. Nimekuelewa kazi.
Sasa hapa mimi ninachokiona ni kitu kimoja. Kutokuwa na guts kwa Ludovic. Foul iliyofanyika nje ya box kaihukumu vizuri.
Mwamuzi katoa foul.
Ndani ya box it is a penalty. Alitakiwa kuwa na kama hii angeweza kuhukumu.
Uthubutu. Yaani mwamuzi lazima uwe na uthubutu.
Yaani tukio itokee ndani ya box, nje ya box.
Utayari wako kabisa kabisa.
Ihukumu. Sawa bwana.
Nimekuelewa.
Inshallah.
Mimi nilikuwa na mashaka tu kwamba hakudive. Bas hapo tu. Na kama unaniambia hakudive basi. Wasiwasi wangu mimi ulikuwa hapo.
Natamani nikuletee ya yule aliyedive kwenye mechi ya Polisi na Dodoma Jiji.
Polisi na Dodoma.
Ile sasa ndio diving ile. Polisi Tanzania na Dodoma.
Sawa kazi, nikitazama hapa naona muda umekuwa unatukimbia sana eh. Dakika mbili tu bado.
Bado dakika ngapi?
Mbili, malizia. Nataka kupuliza kipenga.
Nani? Muda wa nyongeza.
Bwana, tukushukuru sana mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote. Tulikuwa pamoja tangu wakati wa saa 3:30 usiku huu na sasa ndiyo tamati. Lakini kumbuka kumalizika kwa kipyenga cha mwisho hivi leo ndio maandalizi mazuri kabisa ya kipyenga wiki ijayo. Mimi naitwa Hassan Ahmed, nilikuwa na Osman Kazi. Hadi wakati mwingine tena.